Kupigana na watu weupe wale wazungu, muda wote unakaa hivi unamwangalia akili yake na wewe akili yako. Anarusha umetoka, anarusha ametoka. Yaani ile ni mtu pa pa pa. Usichukulie poa, yani unapigana na mzungu, wewe Mtanzania mwenzako tu kimkwepa vibaya unakula kitu. Lakini kwamba mzungu anamkwepa anamkwepa anapiga akalala. Wewe IQ kubwa ile. Sasa uje kushindana na mtoto huyu. Na maana mwenyewe kajua mimi ningepiga ngumi huyu hapa nitakuja kuharibu. Blaza Mwakinyo anasikia mwenyewe, mimi mwenyewe simpingagi na anajua. Lakini ndalongi mimi nitazungumza bala blaza kaenda longi.
Salamu alaikum kwanza.
Wa alaikum salam, mambo poa pia.
Mambo yanasonga,
Mwenyezi Mungu anasaidia, bila Mungu hakuna kinachowezekana.
viungo vinasogea.
Vinasogea alhamdulillah, kwa sababu hata vitabu vilisema ni masiku machache. Kwa wale watu ambao hawajafunga sasa hivi wanatuonea donge sisi ambao tuliofunga, na utakuta watu wamepata afya lakini funga wanaidharau. Mimi ninachopenda kuwahusia tufungeni jamani, kwa sababu kwa mwaka mara moja ya mwezi wenyewe mmoja.
Sawa bwana, tumemuona Champions ameweza kuzungumza kwa mara ya kwanza Hassan Mwakinyo juu ya ile sakata, na akawa amezungumza vitu vingi sana, lakini anaonekana kuna siri nyuma kwamba wako maadui na watu wengi, hasa watu wake wa karibu ambao anasema kuna vita inatengenezwa kwa ajili ya yeye kumshusha ama kushusha ufalme wake. Ukiwa kama mtu wa karibu pia, lakini pia kama ukiwa mdau wa ndondi na ngumi, kwa ziko hizi siasa kweli katika watu wake wa karibu, ikiwemo familia na majamaa na marafiki wa karibu ambao wanataka kumshusha kwa sababu yuko juu.
Nakumbuka mwandishi nilishawahi kuzungumza naye nikakwambia kwamba duniani hapa huwezi ukapendwa na watu wote. Yaani kuna watu watakupenda, kuna watu watakuchukia. Sasa katika hao watakaokupenda haimaanishi ndugu ya jamaa ya marafiki. Watakaochukia pia haijalishi we ndugu jamaa au marafiki. Namaanisha duniani hapa hauwezi ukapendwa na wote. Sijui unanielewa. Na Champions nakumbuka maneno yake ambayo niliyoyasikia akizungumza, anakuambia hivi, kuna muda mwingine unaweza ukapata shida ili mradi irudishe wale watu uliotengana nao. Na muda mwingine pia matatizo yanaweza kikawa chanzo kutengana na watu uliokuwa katika mzunguko nao. Kwa hiyo shida ni kitu kimoja ambacho Mwenyezi Mungu alichokileta ambacho kinachoweza kikakufanya ukawajua maadui zako. Alafu na shida vile vile inaweza kukufanya ukawajua marafiki zako. Ndio mjue Champions kama ni mtu mzungumzaji na ni mtu sahihi kabisa. Mwakinyo yupo serious na yupo safi kabisa katika njia zake anazopita. Na ndio maana ninavyosema kwamba kuna watu wanaomchukia. Sisi ni binadamu, haimaanishi ndugu zake, jamaa na marafiki. Na kuna watu wanampenda kama sisi, wengine sio ndugu zake lakini tunampenda na kumkubali. Kwa ndipo hivyo, hata kizuri siku zote akipendwi na wote. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna watu walikuwa wanamchukia.
Ameonekana amezungumza kwa hisia kali sana, ni kama vile kuna kitu ambacho anatamani kuzungumza lakini anashindwa. Huenda ikawa ni kweli watu wa karibu zaidi ndio ambao wanatamani kuanguka kwa Mwakinyo tofauti na watu wa mbali.
Huenda ikawa hivyo kutokana na yeye mwenyewe amezungumza na yeye ni mtu mzima, alafu ni mtu ambaye anaongea fact sana. Ya, anaongea fact sana, na kitu ambacho anachokizungumza yeye for feeling, yani kama kuna kitu anataka kuongea lakini anashindwa kutokana na yeye binadamu. Huwezi jua wale watu ambao walikuwa nao karibu kipindi wapo wanashikamana kwa kila kitu, huenda baada ya matatizo wakawa mbali naye, na huenda wale watu ambao alikuwepo mbali nao muda mrefu, huenda ikawa haya matatizo yamemfanya wamerudi na wamesaidiana. Kwa hiyo mimi ninachoona hichi kitu ambacho kilichotokea kwa Hassan, mimi nahisi kutoka na ameshatoka, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Champions umetoka, mshukuru Mwenyezi Mungu, na unarudi unazungumza na mafansi zako. Kwa hiyo hao watu wengine wasiokupenda achana nao, na watu tunaokupenda tuendelee kushikamana, kwa sababu wewe ni binadamu na haujakamilika. Huenda unachokifanya kuna watu hawakipendi, na huenda unachokifanya kuna watu wanakipenda. Kwa hiyo tunaokupenda tutazidi kushikamana na Mwenyezi Mungu. Penye heri basi analeta heri, penye shari Mwenyezi Mungu siku zote ukiwa mtu wa heri anaepushia mbali, anakuletea heri vile vile.
Katika maneno ambayo pia alizungumza, alianza kwa kusema kwamba anatoa pole kwa watu ambao walipata taarifa hiyo ya mshtuko, kwa sababu ilionekana ni kama vile lile tukio la kijangili, na akasema yeye sio mtuhumiwa, ila alielezea vile ambavyo alivyokuwa, lakini kwa jinsi ambavyo alivyoelezea inaonekana ni kama vile ameenda kinyume na yule kijana ambaye anaitwa Musa Ali. Yeye alisema alifika pale saa 12, lakini Mwakinyo anasema tukio lilitokea saa 10.
Ya. Mwandishi, labda nikujuza kitu kimoja ambacho wewe ulikuwa bado hauja understanding. Nadhani unakumbuka ile interview tuliyofanya mara ya mwisho. Ulisikia kabisa nakwambia wamemsikiliza yule, Lakini Champions mwenyewe bado hajazungumza, bado hajaongea, na yule ni mtu mzima. Alafu ukiangalia mtoto huyu ni mtoto. Champions kapishana na mishale mingi sana. Na ndio maana nilikwambia kama yeye angekuwa mbaya, yule angemfanya chochote, angeamua hata kumuitia mwizi, watu waje kumpiga mawe, ampige chochote afe. Lakini alitumia sheria na busara kama ni mtu mzima na akijijua kama mimi nina jina East Africa na duniani, yule dunia, umeona? Lakini kutokana kaona mimi nifanye ustaarabu, huyu kijana ana ndoto zake na anatamani kuwa na familia na anatamani kutimiza ndoto zake. Kwa hiyo akasema sikia, mimi kutokana na kitu anachokifanya, kaingia ndani anataka kuniibia, basi mimi namchukua, nataka kumhukumu kwangu, yani ije kumhukumu sheria. Na sasa kama anavyosema sio kama na mijibwa, na hisi yule kaingizwa kwenye wale mbwa wawili tu. Mbwa wawili angesema afunguliwe mijibwa yote ile, ile mijibwa Mwakinyo anavyoilisha, yule asingepona. Na kilo gani za kumiliana na yule mbwa? Mwakinyo yani alitumia ustaarabu. Baada ya kumweka akapigia simu vyombo mbalimbali vya sheria na vimekuja. Baada ya hapo ndo amemchukua yule mtu amempeleka hospitali, ndo ujue kama ni mstaarabu bwana Mwakinyo. Angekuwa mkorofi mbona angemfanya chochote na yule mtoto, maana mtu wote asingejua. Angemtupa hata nje au baharini, mtu yupo baharini kafanya hivi bwana, au bwana hivi na hivi, lakini katumia ustaarabu. Ila kutokana ndo mtu anapozungumza na yule ni mtoto, na ile sakata lililotokea linamwangalia East Africa nzima, akaogopa, akaona akaamua ajitetee yeye, watu wasije wakamchoma moto, watu wasije akahukumiwa, ili mradi aishi.
Ametoka hospitali tumeona, na pia amezungumza na kusema kwamba Mwakinyo hajafika hata nyumbani, hajaongea naye chochote na wala hajahusika katika namna yoyote ya matibabu. Ili ni kama vile linaendelea kusisitiza kwamba vile bado Mwakinyo hajahusika kwa namna yoyote kwa ile tuhuma.
Mimi ninachosema kwamba vijana tujifunze. Kama ninavyokuambiaga siku zote, vijana tujifunze. Na nilishai kukwambia kwamba Mwakinyo ana ndugu zake yule, ana jamaa na marafiki, na kuna hao hao ndugu jamaa na marafiki wanahitaji msaada mkubwa sana kutoka kwake Champions. Kwa sababu Champions ni mtu mzito na kuna watu nyuma yake, watu kibao wanaomba msaada na wanawasaidia. Kwa hiyo ina maana kwamba ukiangalia kakaa ngome ndani siku kadhaa, ina maana baada ya kutoka na yule ni mfungaji, ina maana lazima atafakari na afanye vile vitu ambavyo kuna watu walivyotoka alikuwa anawasaidia, apange kwamba mashairi awasaidie wale watu ambao walikuwa anawasaidia, aanze kumfikiria yule ambaye alimsababishia matatizo hata yeye kuweza. Ndugu yangu, wewe unatakaje nyumbani kwako aje kufanya nini Mwakinyo? Yaani ajilete aje kufanya nini?
Anasema hata msamaha hajaomba.
Yaani Mwakinyo muombe msamaha yule mtoto. Sio yule mtoto muombe msamaha Mwakinyo. Mbona nchi hii watu wanataka kufanya vitu vya utofauti jamani? Yaani ili mradi tu wasimchukulie Mwakinyo ujue mwepesi mwepesi. Yaani mimi namwangalia mbali sana jamaa yule. Nchi hii kuna kitu katuongezea, na nchi hii kuna kitu katuletea, na kuna nchi hii kaitetea kwa kuitangaza vile vile bwana Mwakinyo. Na yeye kitu anachokifanya sio cha yani, kitu alichokifanya yani amefanya ni zile adhabu ambazo za kumwadhibu kama mdogo wake. Hata mimi naongea sasa hivi, lakini pale nitakapomkosea yeye, sio Mwakinyo, hata kakaangu mimi akiamua kunifanyia adhabu ananiadhibu. Mimi baba yangu alivyokuwa ananichapa ninavyofanya upumbavu kipindi na kuwa tena ile miaka 13, 14, 15 ndo najifanya na mimi ili mimi nafungiwa kwenye banda la mbwa, mbwa nang'atwa natoka napigwa nang'atwa natoka na chana chana, sipeleke hospitali, sipelekwe wapi.
Bwana.
Hizo adhabu za faza. Na kweli nimekomaa, nipo understanding. Leo hii nikute hata shilingi 500 imeanguka kwenye geti la mtu, nitagonga lile geti, jamani kuna 500 nje, naomba niokote. Kama sio ya kwangu basi nitaomba, kama ya kwangu imeanguka nitachukua, nitaondoka. Nikiuliza umeokota ya kwako? Eh, ya kwangu, bahati mbaya imeanguka ndo nimeokota. Ila kama naokota ya kwako sio ya kwangu, haki yake yule kunitia mwizi na kuniadhibu.
Kijana anasema yeye alipita pale saa 12 na aliokota nazi zikiwa nje. Mwakinyo anasema alimkuta yuko ndani na mbwa akawa wanabweka tayari, wakiwa mbwa wameshamkamata.
Ndio hicho sasa ninachotaka kukwambia hivi, Mwakinyo kweli amkute mtu nje tu anazurura zurura, amvute, amlete, amfanyie hivi, hata inakuingia akilini mtangazaji. Mwakinyo anahukumu kile kitu ambacho anachoona kinachofaa kuhukumiwa. Mwakinyo anaga ili longolongo kusema eti vijana ndo wanawaadhibu vijana, wanawachukia vijana. Mwakinyo anawasaidia sana vijana. Anawasaidia sana vijana. Mbona vijana kibao na mabodaboda hapa Tanga, vijana kibao na mabodaboda yake, vijana kibao tena anawapa tagi ya kutosha mzee mtu mzima yule pale. Anaga baya, ila ukienda longi na yeye cha moto utakiona. Na sio yeye, mtu wote ukienda naye tofauti cha moto unakiona. Hata wewe mtangazaji, ndugu yako, mdogo wako au nani wako akienda longi na wewe utamuonesha tu hasira zako. Na kila mtu ana hasira zake katika hii dunia. Kuna watu hasira zao kung'ata masikio, kuna watu hasira zao kung'ata matumbo, kuna watu hasira zao ndo kama hivyo kukufungia kwenye banda la mbwa ishi nao. Kwa hiyo kitu cha kawaida hicho. Ukileta mapepe unaumizwa tu na watu wengine. Vitu vya watu, cha kwako ndo unachukua, cha watu unaomba.
Anasema kwamba yeye hana historia ya kuwa na matukio kama hayo mtaani kwake, lakini inashangazwa kuona baadhi ya majirani wakiwa wanasema kwamba huyo ndo alivyo, tumemzoea atoke na vitu kama hivyo, kama vile wanamkataa. Na hii inachagizwa na nini? Ni kama kuna watu wanawapanga majirani ama Mwakinyo anajisafisha?
Labda nikwambie kitu kimoja ndugu yangu mtangazaji. Mimi nimekwambia, unajua uwezi, afu ukifanya vizuri hauwezi ukapendwa na wote. Uangalia kina Ali Kiba wanavyofanya vizuri, kuna watu wanawachukia ujue. Sasa unajiuliza unamchukia wewe kitu gani unachomchukia? Uangalia kina Diamond wanavyofanya vizuri, lakini kuna watu wanamchukia Diamond kupitiliza. Ukimuuliza kwa nini anamchukia ajui, ili mradi tu ndo binadamu. Ndo tunarudi pale pale, binadamu huwezi ukapendwa na wote. Utakuta wewe unawapenda lakini wao hawakupendi. Kwa hiyo kikubwa mimi nachomkubali Champis ni mtu wa kumtanguliza Mungu. Amtangulize Mungu sana katika mazingira yake. Amtangulize sana Mungu, ndo kama hivyo, kama alivyosema, shida muda mwingine inaweza kukufanya Mungu akaileta ili mradi akuoneshe watu gani ambao wanaokupenda, wanaokuzunguka wale, watu gani wanaokupenda na wale wanaokuzunguka watu gani wanaokuchukia. Kwa sababu kuna muda unaweza kukaa na watu wamekuzunguka ukajua wote wanakupenda, ukajua upo nao. So unajua wewe ukawa unafanya wema, kumbe wenzako wanakuonea. Na ndio maana Mungu kuna muda anakupa changamoto ili mradi ujue wanaokuzunguka wale, je, wanakupenda? Kwa hiyo wanaokupenda utakuwa upande nao na utawaona tu, alafu wanaokuchukia utawaona vile vile. Kwa hiyo mimi na imani Champis kajiona kabisa wakina nani wanampenda, wakina nani wanamchukia.
Amesema alivyokuwa Sero alikutana na watu tofauti tofauti wenye shida tofauti tofauti ambao akasema amewaonea huruma kiasi ambacho ametaka kuwasaidia. Najiuliza maswali kama hao watu walikutana nao Sero, historia zao tu walivyohadisiwa, ametamani kuwasaidia. Vipi huyu ambaye alimkuta labda anaokota nazi akashindwa kumuuliza na kutaka kumsaidia?
Yeah. Wazungu wanakuambia just imagine. Wewe tu mtangazaji, mtu kakutana naye ana matatizo, lakini moyo wake ukashinda kuhimili, anatamani amsaidie. Na Mwakinyo unavyomjua atawasaidia tu watu wenye uwezo wa kuwasaidia mdogo mdogo ambao wana makosa makubwa makubwa, atawasaidia vijana wenzetu, kwa sababu ndo katika utafutaji. Na unapokuwa mpole pale unaposhikwa, ukijitetea vizuri, mbona unasameheka? Lakini haiwezekani wewe kijana leo hii unaenda kumfanyia tukio champion, alafu kwamba yeye katika kukusaidia kwa kweli kuita serikali kufanya hivi kusaidie, bado hapo hapo unamkandamiza, unataka hadi akuombe msamaha. Akuombe msamaha kitu gani bwana? Funika kurasa, fanya mambo yako kijana, ishi. Wewe unatakiwa kuona familia, unatakiwa kufanya mipango yako iende mbele. Hivi vitu vingine vya maana habari habari achana navyo kijana. Yaani achana navyo, fanya maisha yako, kwa sababu unataka kumpotezea muda mtu mzito, mtu mkubwa ana mambo kibao ya kuyafanya, alafu yake anza kujibizana jibizana naye inakuwa sio vizuri, inakuwa sio heshima. Yaani kama ameshapita uzima upo, anaishi vizuri, basi afanye mambo yake tu. Yeye Mwakinyo mtu mzima, akihitaji kumsaidia, akihitaji kwa chochote, kama anahitaji msaada azungumze tu, bwana blaza, mimi ninahitaji hichi na hichi, atamsaidia tu, ashindwe kutoa 200,000, 300,000, 400,000, ama hata 500,000, hata milioni 2, milioni 1 kwa udogo.
Uliniambia pia naye ni mtu wa michezo michezo, na kwamba kijana anasema kwamba alipigwa alafu akang'atwa na mbwa. Akasema kwamba kwa kazi zao ama kazi za ngumi hawaruhusiwi kupigana na raia wa kawaida kutokana na aina ya mazoezi, ingekuwa hatari zaidi ya alivyoshambuliwa na mbwa.
Ndio maana ndugu mtangazaji, mimi nilikwambiaga, sijui unakumbuka ile interview yangu ulivyonifuata mara ya kwanza, nimekula kanzu nyeupe, nilishawahi kukwambia. Na interview ya mara pili pia nilikwambia Champis, yani ina maana ataiona tu, kama hajaiona interview yangu ataiona maneno aliyozungumza ndio niliyozungumza mimi. Nilisema Mwakinyo angeamua kumtia yule ngumi moja au ngumi zake ndefu 4 5 6 kama alompiga yule Mwingereza yule kupiga chini, kupiga juu, kupiga kati. Yule bora alivyofunguliwa mbwa kung'ata kidogo tu. Bora alivyofunguliwa mbwa kutolewa nini alama yupo hospitali. Yaani hatari zaidi yule angemtia jebu light huki cut. Wewe kwa vyakula anavyokula Mwakinyo, ngumi zake 4 5 angempiga yule mtoto sasa hivi. Ashukuru Mungu tu, mengine alhamdulillah tu mbona.
Ngumi nzito.
Na Mwakinyo hajampiga hata ngumi moja. Nakumbuka uliniambia hicho kitu, nikakwambia yule kapigwa mtama. Baada ya kupigwa mtama, haya twende huku. Basi hajataka kumpiga kofi, hajataka kumpiga ngumi. Anajua, na ukiona yule ndo internationally. Yani amejua kabisa kumfanyia hivi mtoto makosa, nitakuja kumvunja mbavu bure, nitakuja kumvunja utumbo mdogo bure, ikawa tatizo, nitakuja kumvunja koo bure, kidevu kitakuja kuharibika, atashindwa kusema mama. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida. Ina maana Mwakinyo ni mtu ambaye yupo wenyewe, yule mtu mwenye akili anasemaje?
Ana IQ.
IQ kubwa sana. Ana IQ kwa sababu usichukulie poa kupigana na watu weupe wale wazungu, muda wote unakaa hivi unamwangalia akili yake na wewe akili yako. Anarusha umetoka, anarusha ametoka. Yaani ile ni mtu pa pa pa. Usichukulie poa, yani unapigana na mzungu, wewe Mtanzania mwenzako tu ukimkwepa vibaya unakula kitu. Lakini kwamba mzungu anamkwepa, anamkwepa, anapiga akalala. Wewe IQ kubwa ile. Sasa uje kushindana na mtoto huyo. Na maana mwenyewe kajua mimi ningepiga ngumi huyu, hapa nitakuja kuharibu. Blaza Mwakinyo anasikia mwenyewe, mimi mwenyewe simpingagi na anajua, lakini ndalongi mimi nitazungumza bala blaza kaenda longi. Lakini kwa hichi upo sahihi kabisa bwana Hassan Mwakinyo.
Kwa hiyo ilikuwa ni heri kushambuliwa na mbwa kuliko kupigwa na ngumi za Mwakinyo.
Ndio hivyo sasa. Wewe unadhani kwa mfano wewe unafanya kosa unakutana na Mike Tyson leo hii umemkosea, utakubali kupigwa au ingizwa kwenye banda la mbwa? Mimi nakimbilia mwenyewe kwenye banda la mbwa tena mwambie nifungulie pale Tyson, nifungulie pale Tyson. Tyson gumi lake moja si umelala tayari, matatizo. Kama hujapata matatizo ya kufa basi wewe kila ukikaa hivi unacheza cheza cheza hivi tu ngumi hiyo.
Amelalamika sana kusema kwamba wako watu ambao wanatamani kushusha ufalme wake, kwa sababu yeye anahisi kwamba ndiye anaweza kawa ndio bondia namba moja kwa sasa hivi Tanzania. Hizi chuki zinachagizwa tu na familia ama watu wa karibu au hata mabondia wenzake.
Binadamu unajua wengi duniani hapa kama nilivyokuambia, chuki sisi binafsi tu binadamu tuna chuki. Na chuki ndio inasababisha uchawi moyoni. Uchawi sio mtu mpaka awange tu, lakini lile jicho tu kukuangalia hivyo, husda ile ni uchawi wenyewe. Na hizo ndo chuki zenyewe. Kwa hiyo Mwakinyo anavyozungumza kitu kama hicho, mimi napenda kumweka sawa brother. Duniani hapa hata ufanye vizuri vipi, hauwezi ukapendwa na wote brother Hassan. Ila kikubwa tu wale watakaokupenda basi wewe nenda nao, wasiokupenda achana nao. Hata Yesu sijui naweza nikasema hata Mtume Musa, Musa yule anavyopiga ile fimbo, waliokubali kuondoka naye wamevuka wameondoka, wasiokubali wametapatapa kwenye maji. Hata Yesu pia na watu wake wanaomtaka wanaompenda wameondoka nao, wasiompenda amewaacha. Hata yule mtume ambaye aliambiwa atengeneze ile safina lile, wanaompenda wameondoka nao, wasiomkubali amewaacha. Kwa hiyo ninachopenda kumwambia brother, yani kama watu wanaompenda aondoke nao, watu wanaomchukia brother Hassan Mwakinyo aachane nao, kwa sababu ni maisha. Dunia hii hauwezi ukapendwa na wote. Hiyo mitume yenyewe ilikuwa inachukiwa, ndugu mtangazaji. Kwa hiyo ninachopenda kumwambia yeye, mazoezi kwa bidii, aishi na watu vizuri, maisha yaendelee, kwa sababu kuna kesho pia.
Vijana pia nao wanawazungumza nao vipi ambao wanapenda kuchezea chezea mali za watu, kwa sababu Mwakinyo amesema ameibiwa sio chini ya mara moja.
Vijana, mimi ninachopenda kusema ni kwamba sio mke wa mtu tu ndo sumu, hadi mali ya mtu ni sumu, nazi za mtu sumu, pesa za mtu sumu, kila kitu ni sumu. Yaani kwa vijana ninachopenda kuongea na nyinyi vijana, nakwambieni cha mtu mavi, ukikiona kiogope. Mke wa mtu sumu, nazi za mtu sumu, pesa za mtu sumu. Ukiona unataka kuomba kitu ama ukiona kitu kimeanguka nje ya geti la mtu, gonga omba. Mimi mwenzenu nikiona hata jelo limeanguka kwenye geti la mtu, nina shida nalo kuliokota na gonga hodi, jamani kuna jelo nje, mimi nimeliokota hili la mtu. Ye jamani, chukua, chukua. Nilikuwa na ndugu yangu mmoja wa kuitwa Nyaruki siku moja. Ngoja nikwambie ndugu mtangazaji. Nilikuwa nipo Kinondoni hiyo. Katika pita pita nikaliona buku tano lipo katika geti, nilikuwa na hali mbaya ndugu yangu, nilienda Kinondoni huko, kutoka huko kwenda Kinondoni huko. Mjini hiyo nilienda kutoka Tanga nilienda zangu mjini huko, ndugu yangu anaitwa Nyaruki. Kuniita kwenda kutembea, uweze amini bwana. Tata katika kutembea pana pale, si unajua kule Kinondoni nyumba zao zimekaa, yani nyumba nyumba, mgeti mgeti, yani pakishua, si unajua ze mwenyewe nikaona natamani nikae huku. Sasa katika kupita pita bahati mbaya nikaona sehemu zile kama wanaeka takataka, lakini pale kwa chini pale getini kuna 5,000. Lakini nilivyoona ile hela mimi yule jamaa nikamwangalia kipindi anaondoka yule rafiki yangu Nyaruki. Nikamwangalia nikaona mimi 5,000 nataka niichukue nimtumie mpenzi wangu kijijini. Nikarudi tata nikaenda kugonga. Jamaa sasa anageuka naona mimi nagonga geti la watu. Wewe vipi wewe? Jamaa katoka, vipi boss? Bwana hapa kuna shilingi 5,000 hii nilikuwa naomba niokote. Basi uweze amini ile 5,000 nimechukua na yule bosi aliotoka kaniongezea 10,000 nikaona 15,000. Nikaona kumbe ukiomba mwanangu amani, alafu unapata vingi kuliko hata kuokota. Yule angeenda kumwomba Mwakinyo nazi, sisi kasema kaokota sita. Angemuomba Mwakinyo angepewa hata kiroba kizima. Ana njaa ndogo ndogo Mwakinyo.
Acha bwana.
Mimi nakuchana. Mimi nakuchana. Habari ndio hiyo.
Basi sawa shehe, shukrani kwa muda wako.
Na alhamdulillah, alhamdulillah. Asante, asante sana.